Baba, katika jina la uweza la Yesu Kristo. Nani aliye kama wewe? Tumaini la wote wa kutumainio, jawabu la ulimi kwa kila maandalio ya moyo. Wewe ndiwe ngome, wewe ndiwe mwamba, ndiwe Alfa na Omega, ndiwe muumbaji, ndiwe mponyaji, ndiwe njia, kweli na uzima. Jina lako na lihimidiwe, jina lako na litukuzwe. Hii ni fursa nyingine kupitia nguvu katika neno unayoifanya kuwa njema kabisa kwa ajili yetu kutokea mahala pa mlima huu na kwa ajili ya kila aliye chini ya uvuli wa sauti hii, kona yoyote, umbali wowote aliko. Ndiwe uliye Mungu wa kuaminiwa na wa kutumainiwa daima. Acha nguvu katika neno itumike kwa mkono wako mwenyewe kuondoa uchungu, kuondoa maumivu, kuondoa huzuni, kuondoa fedheha, kuondoa anguko, kuondoa mkwamo jioni hii ya leo. Weka wimbo, wimbo utakao kuwa ushuhuda wa kukutukuza kwa maisha ya kila mmoja. Lidhihirishe tena jina lako lililo kuu, kwamba wewe ambaye ni wewe yule jana, leo na hata milele, ndiwe Mungu ambaye hukumsahau msikilizaji huyu na yeye anayeandama kwa njia nyingine ziwazo zote. Jina lako likatukuzwe, kwa kuwa hivi ndivyo yote yawezekanayo yatafanywa kuwa yanawezekana kwa wewe, katika jina la uweza la Yesu Kristo, amen. Naam, ninakusalimu tena katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ni uzuri ulioje kwa Mungu kutuleta pamoja katika ushirika kupitia nguvu katika neno. Ni ndugu yako Bishop Manasse DM wa ENCC Tanzania, na kwa upekee wake kabisa ENCC Mji wa Bwana pale Mbezi kwa Msuguri, mahala mabaya yasiporuhusiwa kuharibu. Ni kusihi tena kwa kila neema ya Mungu, wataarifu wengine, wajulishe wengine habari ya nguvu katika neno. Na hivi ndivyo maisha yako yatakuwa yanatumia njia zilizo rahisi kabisa, ikiwa ni kwa simu yako au ikiwa ni kwa kompyuta yako. Wataarifu wengine kwamba nguvu katika neno ni mahala ambapo Mungu anayaganga, anayahekimisha na kuyainua maisha ya watu. Wakati wowote unapopokea yaliyo mema, hekima ya Mungu inakutaka mema hayo uwashirikishe wengine. Na hivi ndivyo ambavyo Mungu anatuleta tena kutokea katika mlima wa ENCC Mji wa Bwana. Leo hii ikiwa ni Ijumaa ambayo tunaelekea katika mwanzo wa juma lile la kalenda ya kiunabii, itendeke kwako sawasawa na imani yako ilivyo. Umbali huu mimi na familia yote ya Mji wa Bwana tunayo kila sababu ya kumtukuza Mungu. Kamwe hatuwezi kunyamaza kwa sababu ya yale ambayo Mungu anatutendea na kuwatendea wale wote wanaoungana nasi katika kulicha jina lake takatifu. Juma lijalo kuanzia siku ya Jumatano ni majira ya kusanyiko kila siku jioni mpaka inapofikia siku ya Jumapili. Itendeke kwako sawasawa na imani yako ilivyo. Unamwamini Mungu katika lipi? Twende katika madhabahu ya Mungu, na madhabahu hii ya Mungu ikakutane na yale yote yaliyo matumaini yako, iwe ni katika ngazi ya familia, katika uchumi, katika elimu, katika afya, katika kibali, ndoa, uzao, matumaini ya kuhekimishwa, kuelekezwa kwa yale yanayojiri siku zako za usoni. Katika mji wa Bwana, kama unavyosikia ndivyo utakavyoona, na matumaini yako kamwe yasione kutindika.
Na siku hii ya leo, kupitia nguvu katika neno, pokea baraka ya umande wa mbingu. Hiki ndicho ninachokusudia kunena nawe, pokea baraka ya umande wa mbingu. Kuna kile ninachokiita ni baraka ya umande wa mbingu. Maandiko mawili matatu nitakayoyasoma kisha nielezee umande wa mbingu kabla ya kukuelezea hizo sura za baraka ya umande wa mbingu, na kisha nikueleze masharti, funguo zinazokuingiza wewe mahala pa kupokea baraka ya umande wa mbingu. Kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza sura ile ya 17 mstari mmoja wa kwanza. Eliya Mtishbi wa Gilead, wa wageni wa Gilead, akamwambia Ahab, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, hakutakuwako na umande wala mvua miaka hii, ila kwa neno langu. Hakutakuwako na umande wala mvua. Zingatia vile huo mpangilio wa kiitifaki. Haikutajwa mvua kisha umande, imetajwa umande kisha ikatajwa mvua. Kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 27 mstari wa 28 na wa 29. Hapa ndipo unakutana na baraka ya moja kwa moja tunayoita baraka ya umande. Mungu na akupe ya umande wa mbingu. Mungu na akupe ya umande wa mbingu. Na anasema na manono ya nchi, na wingi wa nafaka na mvinyo. Hapa mvua haikutajwa kabisa. Ya umande wa mbingu na ya manono ya nchi na wingi wa nafaka na mvinyo. Mataifa na wakutumikie, na makabila wakusujudie. Uwe bwana wa ndugu zako, na wana wa mama yako wakusujudie. Atakaye kulaani alaaniwe, na atakaye kubariki abarikiwe. Hizi ni baraka za umande wa mbingu. Andiko la mwisho pengine, Hosea, kitabu kile cha nabii mdogo aitwaye Hosea, sura ile ya 14. Nitasoma mistari kama minne hivi, kuanzia mstari wa 5 hadi wa 9. Mungu mwenyewe anasema, nitakuwa umande kwa Israeli, naye atachanua maua kama nyinyoro. Nyinyoro ndiyo uwarid au the rose, na kuieneza mizizi yake kama Lebanoni. Matawi yake yatatandaa, na uzuri wake utakuwa kama uzuri wa mizeituni, na harufu yake kama Lebanoni. Na wana wao wakao chini ya uvuli wake watarejea, watafufuka kama ngano na kuchanua maua kama mzabibu. Harufu yake itakuwa kama harufu ya divai ya Lebanoni. Efraimu atasema, mimi ni nani tena? Mimi nina nini tena? Na sanamu, mimi nitaitika, nami nitamwangalia. Mimi ni kama mberoshi wenye majani mabichi. Kwangu mimi yatapatikana matunda yako. Nami ni nani aliye hai, naye ni nani aliye na hekima, naye atafahamu mambo haya? Ni nani aliye na busara, naye atayajua? Kwa maana njia za Bwana zimenyooka, nao wenye haki watakwenda katika njia hizo, bali wasio haki wataanguka ndani yake. Baraka zote zinazoanzia mstari wa 5 mpaka kwenda ule wa 9 zinaanza na sauti ya Mungu anapojitambulisha, mimi nitakuwa umande kwa Israeli. Mungu mwenyewe anamaanisha yeye mwenyewe Atakuwa umande kwa Israeli. Wale tunaosoma maandiko, yani wasomi wa maandiko, tunaamini kwamba mvua ilikuja pale ambapo Mungu alikuwa anaitumia mvua kama adhabu ya kuipiga dunia. Maana yake nini? Kabla ya mvua kuja huko mwanzo, nchi ilikuwa inamea na kustawi kwa umande peke yake, kwa umande peke yake. Nuhu alipokuwa anasema mvua itakuja, wanadamu wa kizazi chake walikuwa hawamwelewi anamaanisha nini. Mvua ni kitu gani? Na mvua ilipopiga kwa muda wa siku zile 40, na vilindi vya maji chemichemi zikaachiliwa toka ardhini, ikaighalikisha nchi yote, nchi ikaangamia kwa maji. Nuhu alipotoka katika safina, alimjengea Mungu madhabahu, na alipotoa dhabihu, Mungu akaigeuza mvua kutoka mahala pa kuwa laana na kuwa kitu kitakachobariki maisha ya watu. Ndipo unaisikia sauti ya Mungu katika Mwanzo 8 mstari wa 22 kwamba kwa kadri nchi idumupo, majira ya mvua, majira ya masika na majira ya kiangazi hayatakoma. Kwa mvua ilianza mara baada ya gharika ya Nuhu. Maisha yote kule nyuma yalikuwaje? Mungu alikuwa akiipatia ardhi umande wa mbingu. Na baraka ya umande wa mbingu ina uzuri huu: umande hauna majira. Umande uko wakati wote. Unachokihitaji ni mazingira sahihi. Umande utakuwako mchana, umande utakuwako usiku, umande utakuwako adhuhuri, umande utakuwako asubuhi, umande utakuwako jioni. Umande uko mashariki, umande uko magharibi, umande uko jangwani, umande uko msituni, umande uko vijijini, umande uko mjini. Ni baraka ya umande wa mbingu inayopatikana majira yote, majira yote na kila mahala. Kwa hivyo dunia ile ya kabla ya gharika ya Nuhu ilikuwa ni dunia iliyoshibishwa kwa umande wa mbingu. Wangepanda na kuvuna, sio kwa sababu mvua inanyesha, bali kwa sababu ya umande wa mbingu. Na Mungu hapa ananena kupitia Hosea kwamba yeye mwenyewe atakuwa umande kwa Israeli. Kwa hivyo Mungu weza kuwa umande kwako wewe, na akiwa umande kwako wewe, mambo yote yaliyo mkwamo yanatoweshwa. Eliya Mtishbi akanena mbele ya Ahabu akisema, kuanzia siku hii leo hakutakuwako na umande wala hakutakuwako na mvua katika Israeli isipokuwa kwa neno langu. Watu hutazamia mvua na watu hawangojei umande. Ni umande unaoamua mvua ije, na umande ndio unaoamua baraka ya nchi iweje. Wakati mvua ikiwa imekosekana na umande ukiwa juu ya uso wa nchi, bado mimea huweza kustawi na bado ardhi huweza kuleta matunda. Moja ya vielelezo alivyoomba huyu mtumishi wa Mungu anayeitwa Gideon, amekutana na malaika wa Mungu, na huyu malaika wa Mungu anambadilishia historia Gideon. Anamwambia, wewe ni shujaa, na yeye anajijua ya kwamba yeye ni mtu mnyonge na mtu dhaifu, mtu anayejificha katika mashimo akificha ngano katika mashinikizo. Naye akamwambia, kama kweli Mungu ananifanya mimi kuwa shujaa, naweka kingozi hapa nje na nchi yote iwe kavu, lakini hiki kingozi kijae umande. Maana yake nini? Kikijaa umande, anajua kwamba Mungu yuko hapa, uwepo wake uko mahali hapa, yeye ni umande kwetu.
Na ndivyo malaika akamwambia, fanya kama uonavyo vema. Kesho yake kingozi kilikuwa kimejaa umande. Na kisha akaona, la, pengine huyu malaika amenifanyia ujanja. Inawezekana alizunguka mahala akakijaza maji hiki kingozi, na mimi nikadhani ni umande uko pamoja nami. Sasa anaweka kingozi hiki hiki pale pale. Mara hii nataka nchi yote iwe imejawa na umande na kingozi kiwe kikavu. Na malaika wa Bwana akamwambia hilo jambo linawezekana. Kesho yake Gideon akatazama nchi yote ilikuwa imejawa na umande na kingozi kilikuwa kikavu. Na hii ikampa uhakikisho ya kwamba malaika hawezi kuwa amefanya ujanja kwa kusambaza umande kwenye nchi yote umbali wote anaotaka kutembelea. Alijua kwamba jambo hili ni lazima iwe Mungu anahusika. Hivyo utajua ya kwamba baraka ya umande ni baraka yenye nguvu. Baraka ya umande wa mbingu ni baraka yenye nguvu kuliko yote anayotamani kuyapokea mwanadamu. Mungu ananituma kwako jioni hii ya leo, pokea baraka ya umande wa mbingu katika jina la uweza la Yesu Kristo. Sura tofauti tofauti za baraka ya umande wa mbingu. Sura hizi 7 ninazokushirikisha kwazo, nami nikwambie mambo mawili ambayo ni ufunguo wa kupokea hiyo baraka ya umande wa mbingu, kabla sijatumia maandiko mawili matatu hivi kukuongoza katika maombi siku hii ya leo. Jambo la kwanza, baraka ya umande wa mbingu ndiyo baraka inayoifanya nchi kutoa nguvu zake ili kukuzalia wewe matunda. Ndiyo baraka inayoifanya ardhi kutoa nguvu zake ili kukuzalia wewe matunda. Naam, tambua jambo moja ya kwamba chochote alichonacho mwanadamu ni mazao ya ardhi, ni mazao ya nchi. Chakula chako, mavazi yako, magari unayoendesha, nyumba unayokaa, na vyote awezavyo kuwa navyo mwanadamu, iwe ni vya teknolojia, iwe ni vya vinavyootewa ndoto zijazo, ni ardhi inayotoa matunda ya hivyo vyote. Vyote. Ardhi ikikataa kukuzalia matunda, unageuka kuwa aina ya mtu aliyemtumwa na mkimbizi, asiyekuwa na makao usoni pa nchi. Wakati mwingine unaweza kujiuliza, je, naweza kufanya nini ili ardhi inizalie matunda? Unaweza kufanya juhudi yoyote, lakini kama ardhi yako imekosa baraka ya umande, tambua ya kwamba maisha yako wewe ni kama maisha yanayobeba laana ya Kaini. Hauna matunda yoyote. Nimeona maisha ya watu walio na juhudi kubwa katika kazi zao. Watu hawa sio wavivu hata kidogo. Kama wakiingia shambani kulima, wamemaanisha kulima. Kama wakiingia ofisini kufanya kazi, wanaweza kufanya kazi masaa mpaka 18 kwa siku. Wako kazini mpaka masaa 18 na wanakwenda kwa miaka kadhaa. Na watu hawa hawaoni matokeo ya kile wanachokitaabikia. Sio juhudi yako inayozaa matunda, ni baraka ya Mungu ambayo inatajirisha, nayo haichanganyi huzuni pamoja nayo. Je, watu wabweteke tu sasa wawe wavivu? La hasha! Kwa kuwa Mungu amekusudia kubariki juhudi ya kazi za mikono yako. Kwa hivyo ukiwa na juhudi tu, ukiwa na bidii peke yake, nawe umekaa katika kutegemea juhudi yako na ardhi haikutumikii, wewe unakabiliwa na kile tunachokiita the vagabond spirit, the vagabond anointing, mtu mtumwa, mkimbizi, asiyekuwa na matokeo yoyote. Mara nyingine kwa wale wengine ambao Wanapata matokeo, ardhi inawapa matokeo ya mema kiwango fulani, na kwa muda fulani unaofuata ardhi hiyo hiyo inameza tena mema yote walioyapokea, mema yote waliokuwa nayo, na wanajikuta wamerudi kuwa watupu wasiokuwa na chochote. Hao ardhi imekataa kuwatumikia. Mzee Isaka anapombariki Yakobo ananena, Mungu wa baba zangu na akupatie wewe ya umande wa mbingu, na nchi ikatoe manono yake kukupatia wewe, yale yaliyonona yawe yako wewe. Wakati umande wa mbingu unapoachiliwa katika maisha ya mtu, watu wanaweza kudhani umebahatika, lakini ni kwa sababu nchi inakupatia manono. Hapa ndipo unakutana watu ambao wote wamelima eneo lile lile la mashamba. Kwa wengine kuna kauka, kwako unavuna. Kwa wengine hakuna matunda, kwako unapata matunda ya kumtukuza Mungu. Ni baraka ya umande wa mbingu. Jambo la pili, baraka ya umande wa mbingu ina sura gani? Ni sura inayohimiza mafanikio katika maisha ya mtu. Kuzaliwa matunda peke yake ni jambo tofauti, lakini mafanikio ni jambo jingine tofauti. Kwa maana ya kwamba unaweza kuwa mtu uliyepewa neema ya kuwa na mkate kwa ajili ya familia yako, ukawa na uwezo wa kusomesha watoto wako, ukawa na uwezo wa kuwa na nyumba yako mwenyewe, ukawa na uwezo wa kuwa na usafiri wako mwenyewe, hauna deni lolote la benki wala mkopo toka SACCOS yoyote. Kipato chako kinakutosha, nawe unaishi katika kiwango cha mtu anayejitosheleza. Ndiyo, kwa namna moja au nyingine, wewe nchi imekuzalia matunda, maana yake hauko kwenye majanga, hauko taabuni. Lakini kile tunachokiongelea hapa ni kwenye namba 2 ni baraka inayokuleta wewe mahala pa mtu aliyestawi. Ustawi ni kitu gani ninachokiongelea hapa? Ni maisha ya mtu ambaye yeye mwenyewe anakuwa suluhisho la maisha ya watu wengine. Na haya ndiyo makusudi ya Mungu kwako yanayoletwa kwa baraka ya umande wa mbingu. Jiulize, ni wangapi wanasoma ambao hawakuhusu wewe, unawapeleka shule kwa fedha zako? Ni wangapi wanakula chakula kwa sababu wewe unawapa chakula kwa fedha zako? Ni wangapi wanapewa matibabu, wanatibiwa bure kwa sababu mkono wako unawapa matibabu? Ni wangapi wamehakikishiwa sio tu kwamba wana makao, lakini ni makao ya kudumu, kwamba sio umejenga nyumba tu wewe kukaa, lakini umejenga nyumba za wengine kukaa, nao wakae siku zote za kuishi kwao, wasisikie kama wametaabika. Hicho ndicho ninachokiita ustawi. Ni baraka inayokuja juu ya mtu kutoka katika baraka ya umande wa mbingu inayompa mtu ustawi. Na ustawi huu unakufanya kuwa na maisha ambayo watu elfu kwa makumi elfu wataishi wakimshukuru Mungu kwa ajili ya maisha yako. Baraka hii ya umande wa mbingu na iachiliwe juu yako kupitia nguvu katika neno jioni hii ya leo, katika jina la uweza la Yesu Kristo. Acha maisha yako yawe sababu ya wengine kumwambia Mungu kwamba mtu huyu aishi maisha marefu. Acha maisha yako yawe sababu ya wengine kumwambia Mungu kwamba Mungu mfanikisha zaidi, maana kufanikiwa kwake ni kufanikiwa kwetu. Ni baraka ya umande wa mbingu. Baraka ya umande wa mbingu ina sura gani? Baraka ya umande wa mbingu Inaita heshima katika maisha yako. Mzee Isaka anapoiachilia baraka ya mbingu anasema mataifa yatakusujudia, mataifa yatakupigia wewe magoti. Hii inamaanisha nini? Ni mtu unaye command honor, una command heshima kokote unakoenda. Mataifa wanajua kwamba mtu huyu anabeba heshima. Ni baraka ya umande wa mbingu inapokuwa juu ya mtu. Haiwezekani uwe mtu utakayepuuzwa kiwepesi. La hasha, haiwezekani. Yeyote anayekupuuza na baraka ya umande wa mbingu iko juu yako, huyo ataonekana kuwa kituko na mtu asiyefaa kitu. Ndiyo, kuna watu ambao bila kujali kwamba huyu mtu ana mapungufu yake kiasi gani au ana madhaifu yake kiasi gani, hata watu waovu huweza kuitumia heshima yake kwa lengo la kupitisha uovu wao. Ni kama vile unavyoweza kusikia leo hii heshima ya baba wa taifa la Tanzania. Wengi wanaweza kusema Nyerere alisema, Nyerere alisema, au usikie heshima kama ya Mandela, Mandela amesema, Mandela amesema. Na hivyo unakutana watu ambao yeyote anayetaka kunena mabaya juu ya mtu huyu mwenye heshima hii kubwa anaonekana kuwa kituko machoni pa wote. Kituko machoni pa wote kwa sababu gani? Wanajua kwamba huyu mtu hakuiba chochote, hakuwa mwizi. Wanajua ya kwamba mtu huyu alihatarisha usalama wake na wa familia yake kwa ajili ya mema ya wote. Wanajua ya kwamba kama mtu huyu kuna chochote alikosea, ni mistake ambayo mwanadamu yoyote hawezi kuiepuka. Wanajua ya kwamba mengi ya asilimia karibu 95 mpaka 98 ya maisha ya mtu huyu ni kielelezo kinachopaswa kuigwa. Na kwa sura hiyo, yeyote anayeinuka akasimama kinyume na heshima hiyo anaonekana kuwa kitu cha kupuuzwa machoni pa wote. Ndivyo, hii ni baraka tunayoita baraka ya umande wa mbingu, inayo command heshima. Watu usiowajua wanakuheshimu, watu walio mbali na wewe, watu usiojua habari zao wanasikia jina lako, nao wanatamani kukutana nawe. Wanasikia jina lako, wanakusaluti, wanakuheshimu vivyo. Ni baraka ya umande wa mbingu. Nne, baraka ya umande wa mbingu ni baraka inayobeba sura ya namna gani? Inakupatia maisha ya hadhi. Na hii inadhihirika pale mzee Isaka anapoiachilia juu ya Yakobo akisema, wana wa mama yako watakutumikia, watakutumikia. Hii ni hadhi ya maisha tofauti. Hii ndicho kile tunachokiita dignity. Ni hali ambayo umesoma pamoja na watu hawa, na wao wananena wewe mwenzetu ni tofauti. Mmekuwa pamoja, mmegraduate pamoja, mmeambatana pamoja katika yale yale, lakini wanaiona hadhi yako kuwa ni hadhi ya mtu aliye tofauti kabisa. Ndivyo Mungu anapoachilia baraka ya umande katika maisha ya mtu, wale waliokuwa sawa na wewe wataiona tofauti ya baraka ya Mungu juu yako. Moja ya mambo ambayo yanatosha kuhuzunisha moyo wa kila mtu ni pale ambapo wale uliokuwa sawa nao wameenda mbali, wakayaacha nyuma maisha yako, nawe ukabaki ukiwa pale pale, hauna tofauti yoyote uliyoifanya miaka 5 iliyopita, miaka 10 iliyopita, miaka 30 iliyopita, miaka 40 iliyopita. Na kilicho cha machungu zaidi ni pale ambapo wale uliokuwa umewaacha nyuma miaka mingi Wanapokuwa wamekutangulia wewe ukawa wa kuwatumikia. Baraka hii ya umande wa mbingu inapokupatia wewe maisha ya hadhi, wale ambao walikuacha nyuma miaka mingi watakutumikia kwa furaha na hawataona kama kuna kitu wanapoteza. Watakutumikia kwa furaha. Wale ambao mmezaliwa tumbo moja, kama ilivyokuwa kwa Yusufu, ndugu zake wamekuja kwa moyo mweupe, wanapiga magoti mbele yake, nao wanamuita bwana mkubwa. Anaingia chumbani analia akikumbuka vile walivyomnyanyasa na kumtesa. Baraka ya mzaliwa wa kwanza ilikuwa juu yake. Hiyo ilileta tofauti, tofauti ambayo katika hiyo ilifanya maisha ya wote waliokuwa sawa naye na waliomtangulia kukubali kwamba wewe unayo sauti ya kutufanya sisi sote tuwe salama. Hata siku mzee Yakobo alipokuwa amefariki, wakakutana watoto wa Yakobo wakamwambia Yusufu, baba aliagiza akisema, siku atakapokufa wewe usitunyanyase. Yusufu alijua kwamba hawa ndugu zake wametunga habari hii, baba hakusema hayo. Akasema, ndugu zangu, kwa nini jambo hili kukaa mioyoni mwenu kwa sura hii? Kumbukeni ya kwamba yale ambayo mliyatenda kuwa maovu kwangu, mliyatenda yaliyokuwa mabaya kwangu, Mungu aliyatumia mabaya hayo ili kuyaleta mema kwa ajili yangu na kwa ajili yenu. Jambo hilo haliko moyoni mwangu kabisa. Kama msingeniuza leo hii, mimi nisingefikia katika hatua hii, na kama msingeniuza nisingekuwa na uwezo wa kuwaokoa ninyi nyote. Kwa hivyo mabaya yenu yalikuwa mtaji wa mema mikononi mwa Mungu, ili Mungu anitendee mimi mema na kuwatendea ninyi. Kwa nini leo niyachukie mabaya yenu na kuwatenda ninyi madhara? Sahauni kama mimi nina kinyongo ndani yangu. Huyu ni mtu aliyepokea baraka ya umande wa mbingu, akapokea maisha ya hadhi, maisha yale ya kuwa dignified, maisha ambayo hata wanaokuja walio na hoja zilizo duni na dhaifu hawana jambo ambalo linaweza likawa hoja ya kujadiliwa mezani pako, kwa kuwa ulishavuka siku nyingi katika habari ya hayo. Kwako wewe hayo sio mambo ya kuzungumziwa. Unawaza kuyaponya mataifa, unawaza mataifa mbalimbali wanakuja kuchukua ngano hapa Misri, mimi ndiyo msimamizi wa hayo. Nyinyi mnaongea kwamba baba aliacha usia, hamjui kwamba huyo baba aliniita sirini akaacha maelekezo ya siri ambayo ninyi nyote hamjayasikia. Ni mtu anayeishi maisha ya hadhi. Baraka ya umande wa mbingu inapokuja juu ya mtu, watu wakiwa wanagombana wanagombea mavazi, wewe ulishavuka nyakati hizo. Watu wanagombana kwa sababu ya umbea, umbea ulitoka kwa huyu ukaenda kwa huyu, yule akasema hiki kageuka hiki, ulishavuka kiwango hicho. Hiyo sio hoja yako tena. Watu wakiwa wanaongea habari ya fulani amenitelekeza, ameniacha, amenisahau, wewe ushughuliki na mtu mmoja, unashughulika na taifa zima la watu, unashughulika na mataifa. Ulishavuka kiwango hicho. Maisha ya hadhi sio maisha ya mtu anayeongea habari ya maslahi ya mtu mmoja. Unaongea habari ya hatima za makumi elfu ya watu. Umevuka viwango hivyo. Ni maisha ya mtu aliye na heshima na hadhi. Maandiko yanatueleza wazi kwamba hata Yusufu alipokuwa katika saa ile analala katika Bwana, analala akienda katika njia ya watu wote, aliwaagiza ndugu zake kwamba mimi msinipeleke mkanizika mapema katika kiwanja kile cha baba zetu, lakini mtaihifadhi mifupa yangu pamoja nami mahali hapa, na huyu Mungu wa baba zetu atawajilia siku ile atakapokuwa anawaokoa ninyi kutoka mahali hapa. Huyo Mungu akiwaokoa ninyi, mwibebe na mifupa yangu mnipeleke mkanizike pale baba yangu alipolala pamoja na baba zake. Na maandiko yanasema vema kwamba Walibeba mifupa ya Yusufu katika sanduku walipokuwa wakisafiri jangwani. Walisafiri na mifupa ya sanduku, na sanduku la mifupa ya Yusufu. Mwisho wa siku watu walianza kunung'unika, wakamnung'unikia Mungu pamoja na Musa. Lakini tazama, mifupa ya Yusufu katikati yao ilikuwa ni ishara ya heshima na hadhi. Mifupa haikuwa inanung'unikia chochote. Mifupa ilijua kwamba natoka Misri naenda Kanaani. Wanadamu walio hai waliokosa hiyo heshima na hadhi wakasema, na turudi Misri, tumechoka kwenda jangwani, tunakauka na chakula kigumu hiki mana tu, na tuchague mtu aturudishe Misri. Mungu akasema, ninyi mtazunguka katika jangwa hili mpaka mtu wa mwisho wa miaka 20 kwenda juu atakapokuwa ameanguka na kufa. Kwa kuwa ninyi mmeamua kwa kusema na turudi tukafie jangwani, mmeikataa nchi niliyowapatia kwa sababu hamna heshima na hadhi ninayowapatia. Mtarudi jangwani. Mifupa ya Misri mifupa ya Yusufu iliyotoka Misri haikuwa na mashaka yoyote. Ilijua ya kwamba naenda Kanaani. Watu wakaangamia, wakafa katika jangwa lile la Sin. Lakini mwisho yote mifupa ya Yusufu iliingia Kanaani. Heshima na hadhi ni maisha ambayo hayaondolewi katika leli ya yale yaliyo ya muhimu, yaliyo mema, yenye uzito aliyokupatia Mungu, kwa sababu ya maneno ya watu yasiyokuwa na maana. Maisha ya heshima na hadhi hayakufanyi wewe kwenda kusujudia visivyofaa kwa sababu ya hisia na maneno ya watu. Ni maisha inayokuleta wewe katika kiwango cha mtu anayeyaandama ya heshima na hadhi aliyopewa na Mungu. Hata Mungu atukuzwe katika maisha yako. Baraka ya umande wa mbingu na ije juu yako jioni hii ya leo katika jina la uweza la Yesu Kristo. Baraka ya umande wa mbingu na ije juu yako. Tano, baraka ya umande wa mbingu ina sura gani? Hii ina sura ya kuhifadhiwa mabaya yasikupate. Ni pale ambapo mzee Isaka ananena juu ya Yakobo, yeye anayekulaani atalaaniwa. Hii inamaanisha nini? Unakuwa preserved, unahifadhiwa na Mungu. Yeyote anayekunyoshea kidole, kidole chake kitapigwa na ukaufu. Ni baraka ya umande wa mbingu inapokuja juu yako. Yeyote anayekutendea hila, hila itammeza. Yeyote anayekuwekea mtego, mtego utamnasa. Yeyote anayekuandama kwa mabaya, mabaya yatamzonga. Hii ni baraka ya umande wa mbingu. Na hivi ndivyo ninavyonena na kila aliye chini ya uvuli wa sauti ya nguvu katika neno jioni hii ya leo. Moja ya mambo ambayo nimeyanena juma lililopita kupitia nguvu katika neno ni pale niliponena nawe ya kwamba tunaishi katika dunia iliyojawa na kila namna ya dhoruba, kila namna ya mabaya, na unahitaji kuwa na ngome iliyo imara inayoweza kuwa kimbilio lako. Na mtu yeyote ambaye hana kimbilio lililo imara, hana hiyo the divine covering, hana namna ambayo Mungu anamfunika na kumtetea, mtu huyu ni muhanga kabla hajaanza safari yake. Tunaponena habari ya dunia iliyo na dhoruba, unaweza kushambuliwa na waovu hata kama hujamchokoza yoyote. Kwa wengine, kule kuvaa ukapendeza ni ugomvi, umechokoza mtu tayari. Kwa wengine, kuwa na ndoa yenye amani tayari unawakasirisha wengine, mioyo yao inawauma. Kwa wengine, Ni wewe kuwa na afya njema, walitamani uwe umelala, wakuletee uji, wakuletee na matunda pale hospitali. Wewe ni mzima, unaenda na afya yako. Kwa wengine ni uadui. Kwa wengine kule kuwa unakaa mahala ambapo huombi mtu yoyote kama unaweza ukapata msaada wa kupata hela ya sukari au mboga leo, kwao inawakasirisha. Kwa hivyo hata kama hujala kuku wa mtu, hujagombana na yoyote, uadui bado utakuandama. Na mtu yoyote ambaye anatakiwa awe salama ni mtu ambaye anahitaji kujihakikishia ulinzi wake na usalama wake. Hii ndiyo maana bajeti za ulinzi katika mataifa yote duniani ndiyo bajeti inayogharimu pesa zilizo nyingi zaidi, pesa za utafiti, pesa za vifaa vya ulinzi, pesa za watu askari walinzi. Ni hata kama hakuna vurugu, hakuna vita, ni budget inayokula pesa ambazo kama watu wangekuwa hawana uadui, labda pesa hizo zingeweza kujenga mambo mengine mengi yaliyo mema na makubwa. Lakini Mungu na atokozwe, baraka ya umande wa mbingu inapokuja juu yako, utalala salama. Yeye anayetaka ukose usingizi, maandiko anasema atakosa yeye usingizi. Anayekulaani atalaaniwa. Jambo la sita, baraka ya umande wa mbingu ina sura gani? Hii ni baraka inayo kufanya wewe kubeba utambulisho wa baraka, yaani wewe mwenyewe unakuwa baraka. Ni pale ambapo yeye anayekubariki anabarikiwa. Haleluya! Hii naipenda kwa maana ya kwamba hata kama mtu anakubariki kutokea mbali, saa hii unaisikia sauti ya nguvu katika neno. Ikiwa unabarikiwa ukanena kwamba huyu mtumishi wa Mungu huwa ananibariki, Mungu na ambariki tu, Mungu na amuinue tu. Kwa maneno hayo baraka ya Mungu inaanza kuambatana nawe. Anayekubariki anabarikiwa. Hii ndiyo baraka iliyokuwa juu ya Ibrahimu. Na unaelewa jinsi ambavyo Lutu ambaye hakuwa na agano lolote na Mungu alimfuata Ibrahimu, na baraka ya Ibrahimu ilifurika juu ya Lutu. Ndivyo agano la Mungu juu ya wale ambao anataka kuwathibitisha kwa baraka ya umande wa mbingu. Wote wanaowabariki mema yanawafuata. Mara unapoona mtu huyu anabeba baraka ya umande wa mbingu, nena mema kwa ajili yake, tenda mema kwa ajili yake, panda mema kwa ajili yake, muombee yaliyo mema. Mema yaliyo juu yake yanakuja juu yako. Hiyo, that is the mystery of the dews of heaven. Ni fumbo la baraka ya umande wa mbingu. Na jambo la saba ambalo hunibarikia sana, baraka ya umande wa mbingu ina sura gani? Ni baraka ambayo haiwezi kufutwa, haiwezi kuondolewa. Hii ni permanence in blessings. Ni baraka ambayo inapokuja juu yako ikifika imefika, haiwezi kuondolewa. Mzee Isaka akanena katika sura ile ya 27 mstari wa 33 akasema, huyo mtu atabarikiwa kweli. Baraka ilikuwa iende kwa Esau, nayo ikaenda juu ya Yakobo. Imeenda, imeenda, na mzee Isaka hana uwezo, yeye mwenyewe aliyeitamka hana uwezo wa kuibadilisha, kuiondoa. Ni baraka inayokupa hakikisho kwamba ikikupata haiwezi kugeuzwa kuwa laana, haiwezi kugeuzwa kuwa uchungu, haiwezi kukuletea machozi tena, haiwezi kuwa chanzo cha machungu yako, haiwezi kukuvua nguo ukawa mtupu, ukawa umefedheheka tena, haiwezi kuwa kikwazo na sababu ya anguko lako, haiwezi kuwa hangaiko la moyo na kukosa kwako usingizi. La hasha! Ni baraka inapokuwa imekuja itadumu kwa baraka siku zote za maisha yako.
Mambo mawili makubwa ambayo ni ufunguo wa kupokea baraka hii ya umande wa mbingu. Jambo la kwanza ni yote utayapata katika Zaburi 133 mstari wa kwanza na wa pili. Zaburi hii inaanza na jinsi gani ilivyo njema na kupendeza kwamba ndugu wakae pamoja na kwa umoja. Ni kama umande ushukao katika kilele cha mlima Hermon, na kama mafuta mazuri yashukavyo katika ndevu za Haruni yakaja katika kutoka kichwani katika ndevu na katika upindo wa vazi la Haruni. Hii ni baraka inayomaanisha unaendaje ili kuipokea kwa zaburi hii. Jambo la kwanza, hakikisha maisha yako yanadumu katika maisha ya umoja. Na hapa namaanisha spiritual alignments, katika namna iliyo sahihi unakuwa aligned spiritually, sio mtu uliyetawanyika. Hii ndiyo sababu mahala popote unapokutana na mtu anayechochea matengano, huyo mtu ni adui wa baraka ya Mungu katika maisha yako. Iwe ni matengano katika taifa, iwe ni matengano katika miji, iwe ni matengano katika jamii, iwe ni matengano katika kanisa, iwe ni matengano katika familia, mtu huyo ni adui wa baraka ya Mungu katika maisha yako. Umande huu wa mbingu unakaa juu ya mtu ambaye ana moyo wa kufungamana na wengine, wengine wenye moyo kama wa kwake. Na kwa sura hiyo, epuka mtu yoyote anayepanda sumu, sumu ambayo itafanya moyo wako uchukie the divine covering. Uko mahala pa madhabahu, uko chini ya uvuli wa huyu mtumishi wa Mungu anayefunga, anayekesha, anayeomba, anayejidhabihu, akimtafuta Mungu kwa ajili ya majawabu ya maisha yako. Na halafu kuna mtu mwingine anakupandia sumu na chuki na mambo yatakayofanya usikie kutawanywa, nawe unaanza kwenda huku na huko kama mkimbizi na mtumwa, mtu ambaye kusanyiko lolote wewe unaita hapo ni kwenu. Mungu haagizi baraka kwa maisha ya mtu wa namna hiyo. Baraka ya umande huwa inaelewa anwani ya mtu ilivyo, inaelewa anwani ya mtu iko wapi. Mtu yoyote anayekupandia chuki, iwe ni katika familia, iwe ni katika nyua za Mungu, iwe ni katika taifa, iwe ni kwa sababu zozote, iwe ni za kidini, iwe ni za kisiasa, iwe ni za kikabila, iwe ni za tabaka lolote, iwe la maslahi ya watu au chochote. Hivi ndivyo inavyothibitika mbele za Mungu. Haki ya mtu huwa haiwezi kupotea, hata kama kuna manipulations za namna gani. Watu huwa wanaweza kuwa wameondolewa uhai wao kama alivyoondolewa Habili uhai wake, lakini Mungu alihakikisha haki ya Habili imedaiwa na imelipwa. Kwa hivyo yeyote atendaye kwa dhuluma ajue kwamba hayuko salama. Na wewe usikubali kupandiwa chochote cha faraka, chochote cha matengano, kwa sababu ndiyo ufunguo pekee wa shetani unaowatenga watu na baraka ya umande wa mbingu. Na jambo la pili ambalo ni ufunguo wa muhimu, lazima uwe tayari kufuata kile tunachokiita mfumo aliyoweka Mungu, na hapa namaanisha the divine patterns. Patterns ni kielelezo ambacho Mungu amekiweka. Anasema mafuta haya yanashuka kichwani pa Haruni. Hii inamaanisha nini? Ni the visionary. Hapa huyu ni mtu ambaye Mungu anampa dhamana za maisha ya watu. Na kisha mafuta haya yanashuka katika ndevu za Haruni. Inamaanisha nini? Ndevu inawakilisha uongozi, inamaanisha the right leadership, viongozi walio sahihi, wanaoyanena wanayanena wameyapokea kutoka kwa kichwa.
Na mara inapokuja kwa hawa viongozi, ndipo mafuta haya yaende katika vazi na yaende mpaka kwenye pindo, maana yake yakufikie wewe kona yoyote kule uliko. Hii ndiyo sababu mtu yoyote ambaye haheshimu uongozi, viongozi hawa ni wanadamu, iwe ni viongozi katika ngazi za taifa, serikali, iwe ni katika ngazi za taasisi, iwe ni katika ngazi za institutions zilizo ndogo ndogo ambazo hata kama ni kama shule au kama hospitali, usipoheshimu manake unakataa mtiririko utakaoleta baraka ya umande wa Mungu juu yako. Hii inamaanisha nini? Je, tuwakubali tu vyovyote walivyo? La hasha. Kile ninachokimaanisha, hata bila kujali kwamba huyu kiongozi ana hadhi ya cheo kikubwa kiasi gani au cha udogo kiasi gani, ni mwanadamu. Ana namna ya uzuri ya kusaidiwa, kushauriwa, kuelekezwa au kuelezwa jambo. Na anapoona jambo hili ndiyo sababu ya kukaa kwake kwenye kiti hiki ili aongoze, hata pingana nalo kama ni kiongozi ambaye ni kiongozi halisi. Hii inamaanisha nini? Kwa wewe kukaa kwa namna iliyo sahihi na kusaidia uongozi kutimiza wajibu wake sahihi, unatengeneza mikondo ya hizo anointing za baraka ya umande wa mbingu kuja juu ya wote. Na ukiisha kujua hivi, ndivyo utakavyotambua ya kwamba baraka ya umande wa mbingu ni jambo lililo la muhimu na la lazima kwa kila mtu. Maandiko mawili yanayoniongoza katika maombi ya kukuombea kupitia kipindi hiki cha Nguvu katika Neno siku hii ya leo. Ayubu sura ile ya 22 na mstari wa 29. Ayubu 22:29 anasema, hapo watakapokuangusha utasema kuna kuinuka tena, naye mnyenyekevu Mungu atamwokoa. Kwa hivyo unatambua ya kwamba hapa kuna mtu ambaye ni mnyenyekevu, bila kujali kwamba umeanguka mara ngapi, bila kujali ya kwamba ni nani amekuangusha au amekuwekea mtego. Wote wanapoanguka, wewe utasema nitasimama tena, nitainuka tena. Katika baraka hii ukafanye kuwa imara. Na Yoeli 3:18 maandiko yanasema tena, itakuwa ya kwamba siku ile milima itadondoza divai tamu, na vilima vitatiririka maziwa, na vijito vyote vya Yuda vitatoa maji tele, na chemichemi itatokea katika nyumba ya Bwana na kulinywesha bonde la Shitimu. Haya ndiyo maombi ninayotaka kuomba kwa ajili ya kila mmoja. Nami nataka nianze na mtu ambaye hujampa Yesu maisha yako kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa kuwa umande wa mbingu ni Mungu mwenyewe, sawasawa na Hosea 14:5-9 tuliposoma. Na Mungu anadhihirika kwa njia ile ya kumleta Bwana Yesu katika maisha yako. Weka mikono yako yote miwili kifuani pako na uombe pamoja nami maombi haya kama yanatoka moyoni mwako. Sema, E Bwana Yesu, nafungua moyo wangu leo hii na kukaribisha wewe. Tawala Bwana roho yangu, nafsi yangu na mwili wangu. Unifanye kuwa wako milele kwa kuandika jina langu katika kitabu cha uzima cha Mwana Kondoo. Naomba ufute jina langu katika kitabu cha hukumu. Nachagua wokovu leo. Kwa kazi ya msalaba nimeokolewa, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kama umeomba maombi haya, wewe umeokolewa tayari. Unastahili maombi nitakayokuwa nikiomba kwa ajili ya kila mtu hivi punde.
Lakini wewe unayetamani kufika mji wa Bwana, mji wa Bwana tuko barabara ya Morogoro, Mbezi kwa Msuguli. Kwa mawasiliano, unahitaji ushauri, unahitaji maombezi, unahitaji maelekezo ya namna zote, tupigie au tutumie kwa namba zifuatazo: 0652 789 882. Hii ni 0652 789 882. Vodacom 0757 789 883. Hii ni Vodafone 0757 789 883. Airtel 0686 05 8434. Ni 0686 05 8434. Kwa kutupigia tutakuhudumia, na ukitutumia ujumbe tutakujibu kwa hakika. Kama ishara ya makubaliano kwa maombi niliyo tayari kuomba kwa ajili yako saa hii, kuuachilia umande wa mbingu juu yako, weka mikono yako yote miwili kifuani pako na tuwe tayari kwa maombi. Baba, katika jina la uweza la Yesu Kristo, kama ilivyokuwa kwa mzee Isaka, kwa wote walio wanangu katika Bwana, na achilia baraka ya umande wa mbingu juu yao. Nchi ikatoe yaliyo manono yake kwa ajili yao. Na kama ilivyodhihirika kwa Yakobo, mataifa yawatumikie na wabebe maisha ya heshima na hadhi, na watengwe na kila namna ya pigo la uharibifu. Wahifadhiwe, wainuliwe, walindwe. Yeye anayewalaani laana ikamwandame huyo, na yeye anayewabariki baraka ikawe juu yake. Kwa baraka ya umande wa mbingu wape ustawi maisha yao na mikono yao ikabebe baraka kwa maisha ya watu walio wengi na kwa vizazi vingi vijavyo. Iwe baraka juu yake, baraka ya umande wa mbingu, baraka isiyoweza kuondolewa, baraka isiyoweza kugeuzwa kuwa laana, baraka isiyochanganya huzuni pamoja nayo, baraka isiyoweza kufishwa na kuzikwa. Baraka hii igeuke kuwa afya katika miili yao. Baraka hii na iwe maisha marefu kwao. Baraka hii na iwe mdhihirisho wa ustawi kiuchumi na kifedha. Baraka hii iwe hekima na heshima inayoambatana nayo. Baraka hii ikadhihirishwe kote kote usoni pa nchi kwa ajili yao. Hata wale waliobarikiwa wakawaite wao kuwa wamebarikiwa. Mungu wangu na mwamba wangu, acha iwe ya kwamba wale walio wana wa tumbo la mama yake wakamtumikie vivyo, wakaone vema, wakaone tofauti kama tofauti iliyokuwa kati ya Yusufu na ndogo zake, Yusufu na Ruben, Yusufu na Yuda, Yusufu na Simeon, Yusufu na Lawi. Tofauti na mdhihirisho huu ukawe dhahiri juu yake katika jina la uweza la Yesu Kristo. Iwe baraka ya umande wa mbingu juu yake, baraka ya umande wa mbingu juu yake, wala kamwe asiwe mtumwa, wala kamwe asiwe mateka, wala kamwe asiishi akiwa na huzuni ya moyo kwa sababu iwayo yote. Mungu wangu na mwamba wangu, kama ilivyoandikwa, mafuta haya huja katika kichwa cha Haruni, yakaenda katika ndevu zake, katika vazi na hata katika pindo la vazi lake. Mafuta haya yanayotiririka kutokea juu yangu saa hii na yaende katika maisha yake, Yakawe majawabu ya maombi yake, yakamtenge na maisha ya mahangaiko, na yamtenge na yote yaliyo huzuni, yamtenge na yote yaliyo roho nzito, yamtenge na kuugua, yamtenge na anguko, katika jina la uweza la Yesu Kristo. Baba, litukuzwe na kuhimidiwa jina lako takatifu, maana hivi ndivyo ilivyotendeka kwa wewe, katika jina la uweza la Yesu Kristo, amen. Ndivyo ilivyotendeka kwako katika jina lipitalo majina yote. Hadi wakati mwingine, juma lijalo katika majira kama haya, ndugu yako Bishop Manasse DM kutoka ENCC Mji wa Bwana. Wala usisahau juma lijalo tukutane kutokea siku ya Jumatano katika juma hili la Itendeke Sawasawa na Imani Yako Ilivyo. Wema wa Mungu na udumu kuwa juu yako. Shalom.